Bwana, hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com kutokea mkoani Kigoma baada ya kutokea ajali ya moto ambayo ilihusisha kuungua kwa maduka zaidi ya 148 kwa mujibu wa kaimu kamanda wa zimamoto mkoa wa Kigoma. Na sasa hivi tuko hapa kwa ajili ya kuangalia kilichotokea na jeshi la polisi lilikuwepo hapo kuanzia majira ya saa 7, lakini kikosi kizima cha zimamoto na uokoaji walikuwepo hapo kuanzia majira ya saa 7 ambapo moto umetokea katika maeneo haya. Lakini chanzo hasa cha tukio hili la moto kutokea hapa katika vibanda hivi maarufu kwa vibanda vya seremala, sasa wafanyabiashara wadogo wa uza mitumba ndio wanahusika katika eneo hili. Chanzo bado hakijajulikana, ingawa kaimu kamanda wa zimamoto awali alisema chanzo ni itilafu ya umeme, lakini chanzo halisi kitaendelea kuchunguzwa kutokea eneo la hapa. Nataka nikupitishe dakika kadhaa ambazo nataka nikupitishe kwenye video hii uweze kutazama namna soko ambavyo lilivyoteketea. Tunaambiwa hapa jumla ya vibanda vilikuwa ni vibanda 737, lakini vibanda ambavyo vimeteketea moto kwa hii bloko J ni vibanda 148. Endelea kufuatilia Ayo TV, tutaendelea kupa update ambazo zinatokea hapa katika maeneo ya Selemala ambapo vibanda hivyo 148 vimeteketea kwa moto kuanzia majira ya saa 7.
Pole sana.
Kwa jina naitwa Rashid Hamis Bakunda au Lucas Bakunda. Nilipokea taarifa usiku majira ya saa 7 baada ya kusikia milipuko ilikuwa inatokea, nikiwa nimelala nyumbani karibu na soko. Nilihisi labda ni tukio la majambazi ambalo limetokea jirani yetu. Hali iliyonipelekea mimi kutoka nje. Wakati natoka nje nikaona moshi mkubwa sana ulikuwa unafuka. Hapana, vibaka walikuwa wanazunguka maduka yote kwa sababu walichokuwa wanakiangalia sehemu moto bado hujafika, ile taharuki wenyewe wanaenda wanavunja sehemu hata moto afanyaje hujafika, wakizingishia wanaokoa. Sasa kwa ukiwaangalia sio kuokoa, mtu anabeba vitu anafanyaje, anakimbia, na mtu mwingine unampa hadi vitu ili kusaidia kuweka nje, unakuta anakimbia navyo.
Thamani ya vitu ambavyo umeunguza hapa ni kama kiasi gani?
Thamani ya humu ndani mkubwa sana, zaidi hata milioni 6 zilikuwa zimekatika humu ndani, ni zaidi ya shilingi milioni 6.
Okay, bye.
Tunaomba kwanza waweze kusaidia pale inapotokea hasa majanga ya moto, kwanza kuna vitendea kazi vya kutosha, kwa sababu kama tungelikuwa na faa nyingi za kutosha, basi hata moto usingeshamiri vibanda vyote hivi. Ila kutokana ilikuwa ni moja lilishindwa kuvumilia nani kuzima moto kutokana na moto ulikuwa ni mkali, ile faa limeshindwa kuzima moto mazingira mengine. Kwa hiyo serikali tunaiomba iongeze vifaa vitendea kazi, lakini vile vile hata namna hapa hapa wajasiriamali wa tulipo Mungu nani hapa Selemala, kuna haja ya kuwafikiria tena, kwa sababu walio wengi humu wameloisika kabisa kimaisha. Tulio wengi tulikuwa tunatoka Mwanga sokoni, baada ya soko kuvunjwa tumekuja kutafuta nguvu huku tena. Sasa hatujakaa vizuri, hali imetukuta. Kwa wakati mwingine serikali naomba sasa hata ituguse kwa namna moja au nyingine, hata basi hata kutunua kwa asilimia kama itawezekana, lakini hasara tulipata ni kubwa sana. Kwa wengine ndio maisha yao mumu yamepotea.
Kwa jina naitwa Omari, kwa jina maarufu naitwa Masai. Tukio la hapa limetukia kama hivi unavyoona, ni tukio la moto, lakini kwa asilimia kubwa sisi kama sisi hatukujua kama moto ulifika hapa muda gani na ulianza kuwaka muda gani. Pamoja na yote nimepoteza baadhi ya mali ambazo nilikuwa hapa na hela ambayo nilikuwa nimesha ya mauzo yangu
Shilingi ngapi hiyo?
ilikuwa kama inaweza kufika milioni 8.
Milioni 8. Okay, kikubwa ambacho ulikuwa unafanya biashara ni biashara gani ambayo ulikuwa unafanya katika duka?
Mimi nilikuwa ni mjasiriamali wa nguo za special, nguo za special.
Na kinachosikitisha zaidi tumekuta gari la fire lakini halina maji. Kwa hiyo imeanza kuungua, tunashuhudia mzunguko wote tumeshuhudia kama hivyo ambavyo naona shuhudia. Gari nani imeanza saa moto umeshika saa 6, lakini gari za zimamoto zimekuja kuzima saa 10 usiku. Kwa hiyo tunasema ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo kila jambo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa hali ambayo imetokea hivyo kama hivyo unavyoona, na sijawahi kuokoa kitu chochote. Vitu vyote vilivyomo vimeteketea, mabaloo, nguo, duka lote limekwisha. Kuna bahasha nilikuwa nimeiacha hapa, ilikuwa ina hela taslimu milioni 4, na tulijitahidi baadaye tukaja tukaleta moto huku upande huku, kwa maana kuzima, tukajitahidi kuzima moto, lakini hatukupata chochote. Pesa iliyokuwepo ni milioni 4.
Lakini wakati narudi nafika hapa tayari moto ushakolea, ushaunguza mabanda yetu yote. Kwa hiyo kwa kweli hichi kilio chetu, namuomba mheshimiwa mama yetu mlezi Mama Samia Suluhu Hassan akione, machinga wa seremala mkoa wa Kigoma mmeathirika kwa kiasi kikubwa sana, hatujaokoa chochote kile, na mitaji yetu ni midogo, tunajiduduliza ili tuwe mitaji mikubwa, tulipe mapato serikalini, tuchangie kipato cha nchi yetu. Hatuna chochote tulichotoa. Na kingine pia, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, watu wa Kigoma tuna kero nyingi sana, tuna kero nyingi sana. Yaani kwa kweli sijui nisemeje, inatuuma sana. Yaani kwa jana tu tulikuwa na kikao na naibu mkurugenzi, tumeongea kero zetu nyingi sana kuhusu hili soko. Soko la miundombinu yake ilikuwa ni mibovu, ni mibovu, ni mibovu, ni mibovu. Njia zimezibwa, njia zimezibwa, hamna pa kupita. Hata ikitokea ajali ya moto hamna pa kupita. Mheshimiwa, tunaomba hili uliangalie jamani. Kigoma yani hatuko vizuri kabisa jamani, tumeharibikiwa, tumeharibikiwa, tunaomba mtusaidie.
Kwa majina naitwa Diana Evaristi. Jambo hili kwa kweli limenigusa sana, maana tumepoteza vitu vingi sana.
Ndio.
Tulikuwa na mizigo ya nguo iko mule, mabalo kama matatu, yote yameungulia na moto.
Eh.
Kwa kweli tumesikitika sana na tumeumia sana kwa kiasi kikubwa sana.
Eh. Chanzo ni nini?
Chanzo inasemekana chanzo, maana sisi tumekuja kufika, wanasema chanzo ni umeme, maana walianza kukata nyaya za kule chini. Pia tumekuja kuangalia kule chini, moto tumefika kule chini moto ndio umeanza kushika. Kwa hiyo tukashindwa jinsi gani ya kwenda kuingia kuokoa vitu vyetu.
Imetokea saa ngapi?
Ilikuwa ni saa 8 usiku, tumepigiwa simu ilikuwa saa 8 usiku.
Ndio.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo unaweza kueleza ni hasara kiasi gani labda wewe kama wewe umepata?
Tumepata hasara kubwa kwa sababu ukiangalia baroo moja tulikuwa tunachukua kwa 500,000, 400,000. Kwa hiyo tumepotelewa na kiasi kikubwa kikubwa cha pesa. Na kwa kuna pesa zingine ziko mule, kwa hiyo zingine zimepotea.
Kutoka Kigoma, mimi naitwa Ali Dreams TZA wa Ayo TV na millardayo.com.